Hakuna kisa chochote cha Ebola kilichoripotiwa nchini. Duale amesema watu 67 waliofanyiwa vipimo vya Ebola na wakabainika kutokuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Michelle Mwangi ana taarifa hii kamili.
Huku Kenya ikiimarisha mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola iwapo utaripotiwa nchini, Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa mifumo ya uchunguzi na udhibiti wa ugonjwa huo umeimarishwa nchini kote, huku ukaguzi ukiendelea katika maeneo mbalimbali ya mipaka ya kuingia nchini.
As of today, there is no incident of Ebola outbreak in our country. We have tested 67 people as of yesterday. All of them have turned negative.
Wizara ya Afya imeeleza kuwa maelfu ya wasafiri wamefanyiwa uchunguzi wa afya, huku maabara mbalimbali nchini zikiwekwa katika hali ya tahadhari ya juu. Vilevile hospitali za rufaa zikiwemo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya huduma ya polisi wa taifa na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi zimeongeza uwezo wa vituo vya ukarantini ili kushughulikia visa vyovyote vinavyoweza kushukiwa kuwa vya Ebola.
As of this morning, we have screened 88,000 people, both at the borders, at the airport, at the seaports.
Duale pia ametetea mpango wa kujenga kituo maalum cha kuwatenga na kuwatibu wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza, akisema hatua hiyo itaimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na dharura za afya ya umma ya sasa na hata katika siku zijazo.
With the US to build the quarantine station, isolation treatment and quarantine facility, a high-end infectious facility dealing with infectious diseases.
Wakati huo huo, viongozi wa serikali wamepongeza hatua ya kuanzishwa kwa vituo maalum vya kutenga wagonjwa wa Ebola, wakisema hatua hiyo itasaidia kuimarisha utayari wa nchi kukabiliana na tisho lolote la ugonjwa huo iwapo litatokea.
Tunapongeza Rais Uhuru Kenyatta, wakati ule aliweka sahihi kujengwa kwa quarantine kuzuia magonjwa. It was 2015.
Haya yanajiri huku nchi jirani ya Uganda ikiendelea kukabiliana na mchamko wa ugonjwa wa Ebola ambao hadi tarehe 5 mwezi Juni ulikuwa umesababisha visa 19 vilivyothibitishwa pamoja na vifo viwili nchini humo. Wakati huo huo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa kitovu cha mlipuko huo ikiwa imeripoti mamia ya visa vya maambukizi na vifo kadhaa. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.